Wananchi wanaoishi katika vijiji vilivyo karibu na kambi za wakimbizi mkoani Kigoma wameiomba serikali pamoja na mashirika ya kimataifa kuharakisha mchakato wa kuwarudisha wakimbizi nchini kwao kutokana na changamoto za kiusalama zinazowakabili. Wananchi hao wanaozunguka kambi za Nduta, Mtendeli pamoja na Nyarugusu ambao ina wakimbizi kutoka nchini Kongo pamoja na Burundi wamesema tangu ujio wa wakimbizi hao katika maeneo yao hali ya usalama imekuwa ikiteteleka licha ya jitihada ambazo vyombo vya dola imekuwa ikifanya. Katika kata ya Makere iliyopo wilayani Kasulu kuna kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu ambayo huhifadhi zaidi ya wakimbizi 100,000 kutoka nchini Burundi pamoja na Kongo tangu miaka ya 1996 pamoja na wale walioingia mwaka 2015. Leo ni siku ya wakimbizi duniani ambayo hufanyika Juni 20 kila mwaka, siku ambayo maisha, mwenendo na changamoto zinazomkabili mkimbizi hujadiliwa duniani kote na kuona namna ambavyo anaweza kukabiliana na hali hiyo.
Changamoto ya kwanza kabisa ni usalama. Usalama hautoshi kupitia wakimbizi, hususan wakimbizi hawa ndugu zetu kutoka Burundi. Baada ya kuwa wameingia kambini humo, kuna mambo mengi yalibadilika. Naona kuna wizi, kwa sababu mwizi wa Kirundi tatizo lake ukimkuta shambani akikuona kabla wewe hujasema anakuvamia yeye mwenyewe. Tofauti na mwizi wa Kikongo. Mwizi wa Kikongo ukimkuta shambani yeye atababaika, hata kama ni mwanamke anaweza kumkamata mwanaume. Kitu ambacho sasa imepelekea siku za nyuma tulikuwa na uwezo, wakati mwingine tunafanya kazi mashambani, tunaishi huko mashambani. Kwa sasa hivi hakuna kitu hicho, hakipo kulingana na usalama mdogo. Kule mashambani wanatekateka ovyo. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni hali ambayo kwa kweli kidogo imetukosesha amani. Katika tatizo hili la usalama sana tunapambana nalo kwa ushirikiano wa wananchi wenyewe na jeshi la polisi. Wananchi wakipata taarifa zote zile zinazohusiana na uvunjifu wa amani, tunatoa taarifa kituo cha polisi, tunaungana na polisi. Hao wakimbizi ni watu ambao wametoka sehemu ambazo zina matatizo ya kivita. Ukifuatilia watu wote wale ambao wamekumbwa na habari za vita huwa wanaathirika kisaikolojia. Wakati mwingine masuala ya uhalifu wanayaona kwamba ni kitu kidogo kwao, kitu ambacho kwetu sisi ni vigumu, ambao tuko katika mazingira ya amani tunaogopa kitu uhalifu kuliko ndugu zetu. Kwa sababu ukija kuangalia, tukienda ukipiga mahesabu kaangalia mtoto tu wa mkimbizi, uangalifu alionao ni tofauti kabisa na mtoto asiyekuwa wa mkimbizi. Ni mtu ambaye anakaa na wasiwasi muda wote na kuchukua tahadhari muda wote. Yaani kitu muhimu ninachokiona ni kimoja. Ili shirika la Umoja wa Mataifa inayohudumia wakimbizi ingefanya utaratibu wanakoishi huko kwao pawepo usalama ili warudishwe kwao kwenye nchi zao. Hilo ndilo ambalo linaweza likawa suluhisho la kudumu. Lakini tofauti na hivyo bado changamoto ni zetu na bado tunaathirika sana. Ukizingatia kama upande wa mazingira sasa ndo hali imekuwa mbaya mno kupita kiasi. Ni kweli tuna vikao vingi vya ujirani mwema. Vikao hivyo huwa tunajadili mambo mbalimbali yanayohusiana na usalama, ikiwemo yani kipengele tunakiita kwamba ujirani mwema. Hii kipengele huwa tunajadili masuala ya usalama, huwa tunayagusia. Tukishagusia yale masuala ya usalama, wale viongozi wa mashirika na viongozi wa serikali wanajitahidi kutoa ufafanuzi na kutuomba tuwe na ushirikiano wa karibu kati ya viongozi tunaoishi pembeni mwa kambi na wale viongozi waliomo kambini wanaohudumia wakimbizi. Na kweli hicho kitu tunakifanya, na hicho kitu ndicho ambacho kimepelekea kusaidia kupunguza uhalifu katika mazingira haya yanayozunguka.
Tunanufaika kwa sababu kama hivi mimi ninavyouza nguo hapa nanufaika kwa sababu wateja wengi nauzia wakimbizi. Naona. Mambo mengi tu tunanufaika. Hususan katika hii biashara yetu.
Kutokana na uwepo wa
Kwa kweli hali ya uchumi ni nzuri. Ni nzuri kabisa kabisa kabisa. Kwa sababu kila kitu kilichoko hapa, mfano kama vile mboga mboga, vitu aina mbalimbali tu, hata vitu vya madukani, vinywaji, watu wakileta hapa wanauza tu. Kwa kweli tunanufaika kama hivi unavyoona kijiji chetu kinaendelea vizuri.
Kutokana na uwepo wa wakimbizi, kiukweli tunaishi nao vizuri, Lakini tungependa tu kuiomba serikali kuwapa fursa au vibali maalum, kwa sababu kuna fursa mbalimbali ambazo tunategemeana wao na sisi.
Jambo la uhalifu ni jambo la mtambuka, sio jambo linalohusu wakimbizi tu peke yake, ni jambo pana sana la kiulinzi na usalama. Sisi kama kata jirani na wakimbizi, hilo janga tunalo muda mrefu sana, na tunakuwa tunaviambia vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na jamii yetu kwamba kila wanapoona dalili zozote za matukio yanayoashiria kutukia matukio mabaya, wananchi wa hapa wako tayari kutoa taarifa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini pia nguvu ya ulinzi na usalama kwenye ukanda wetu kidogo ni kubwa. Wamejaribu kuinterview sana kusaidia kuokoa maisha ya Watanzania kulingana na hayo mambo ya uhalifu, kwa sababu hapa kuna vikosi mbalimbali vya kipolisi ambavyo vinafanya operation za kila mara kwa mara. Lakini pia tuna kituo chetu kikubwa hapa cha Makere, japo kwa kina changamoto za usafiri, lakini vipo vikosi kutoka Kigoma, Kasulu na kambini humo kambini kuna zaidi ya askari zaidi ya 60 humo ndani. Wanashirikiana na polisi wetu kwenye kata zetu hizi, wanajaribu kutulinda sisi wananchi. Lakini jambo la uhalifu ni jambo pana, lakini wanajitahidi kadri ya uwezo wao.
Siku ya wakimbizi duniani kitaifa imeadhimishwa katika uwanja wa Kawawa, manispaa ya Kigoma Ujiji. Kutoka Kigoma, jina langu naitwa Ali Dreams TZA, ripota wa AyoTV na millardayo.com.